Mtazamaji wa NEC TV, tupo hapa katika jengo la bohari ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi tukieleza mambo mbalimbali kuelekea uchaguzi mdogo wa madiwani unatarajiwa kufanyika Novemba 26 mwaka huu. Mimi naitwa Hussein Makame. Hapa tuko katika bohari hii ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na tuko naye hapa kaimu mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, atajitambulisha na kutueleza nini kinaendelea katika eneo hili. Karibu sana.
Asante, mimi naitwa Hamisi Mkunga, ni kaimu mkurugenzi wa uchaguzi Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kinachoendelea hapa ni kwamba tunasafirisha vifaa vya awamu ya mwisho kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi siku ya tarehe 26 mwezi wa 11 ambayo ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo vifaa vyote ikiwa pamoja na ballot paper, karatasi za kupigia kura, kuna fomu mbalimbali za matokeo, kuna vituturi na vifaa vingine ambavyo vilikuwa vimepelea katika vifaa vya awali, vyote vinakamilishwa na kupelekwa. Kwa hiyo tayari kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi.
Naam, sasa unawahakikishia nini wananchi na wapiga kura kwa ujumla katika kata 43 ambazo zinakwenda kufanya uchaguzi Novemba 26?
Kikubwa kwa wananchi ni kuhakikishia kwamba vifaa vyote kwa ajili ya uchaguzi vimekamilika na tunamalizia kwa ajili ya usafirishaji, na tunatarajia kwamba mpaka kesho jioni karibu kwenye wilaya zote hizi vifaa vitakuwa vimefika. Kwa hiyo kwanza tunachoomba wajitokeze kwa wingi siku ya Jumapili, siku ya kupiga kura, na wajikuwe na amani kwamba wamalizie hizi kampeni kwa amani na wajitokeze kwa wingi siku ya kupiga kura. Hilo ndio kitu cha msingi kwetu. Lakini vifaa na nini vyote kwa upande wa tume tunakamilisha kazi yetu na commitment yetu kuhusu vifaa na mambo mengine tayari.
Nashukuru sana. Na mtazamaji wa NEC TV, umemshuhudia hapo kaimu mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi akieleza hayo kwa upande wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa asilimia 100 usafirishaji wa vifaa hivi ambavyo ni vifaa vichache tu vilivyokuwa vimebaki itakamilisha kazi au majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika maandalizi kamilifu ya uchaguzi huu mdogo wa madiwani katika kata 43. Kitakachokuwa kimesalia tu ni siku yenyewe ya uchaguzi ambayo ni Novemba 26 mwaka huu, ni siku 4 tu zimesalia. Kwa hiyo mtazamaji, kama alivyosema mkurugenzi hapa, kaimu mkurugenzi wa uchaguzi, basi ujitokeze kwa wingi katika siku ya kupiga kura au siku ya uchaguzi ili tuweze kutekeleza jukumu la msingi kabisa la kupiga kura, kwa sababu yote haya tunafanya kwa sababu ya siku hii moja ya kupiga kura. Tunashukuru sana mkurugenzi.
Haya, asante sana.
Na mtazamaji wa NEC TV, kama ulivyomsikia hapo kaimu mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi akizungumza kuhusu maandalizi hayo. Na hapa tunaye mmoja katika maafisa wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, atajitambulisha na kutuambia nini ambacho anatueleza.
Mimi kwa jina naitwa Dorothea Chale, ni afisa uchaguzi. Kama alivyokuwa amekwishajieleza kaimu mkurugenzi kwamba vifaa vyote vimeshakamilika na hapa tuko katika hatua za mwisho za kusafirisha vifaa vya mwisho tayari kwa ajili ya shughuli ya uchaguzi ambayo itafanyika tarehe 26. Tunawaalika wananchi wote wajitokeze siku hiyo kutimiza haki yao ya msingi kuchagua viongozi wao, kwani maandalizi yote kwa upande wa tume yameshakamilika na kila kitu kiko sawa. Tunasafirisha kwa usalama kadiri inavyotakiwa na tunaamini kila kitu kinaenda vizuri na kitakuwa sawa kabisa. Shime kwenu wananchi, tunaomba mjitokeze kwa wingi katika kutimiza jukumu lenu hilo la msingi la kuchagua viongozi wenu katika maeneo yenu.
Na mtazamaji wa NEC TV, kama ulivyomsikia hapo Dorothy akieleza kuhusiana na wito kwako mtazamaji pamoja na yule mpiga kura katika kata 43 ambazo zinategemea kufanya uchaguzi katika siku ya Jumapili Novemba 26 mwaka huu. Na sisi hapa katika NEC TV hatuna la ziada. Mpiga kura, nikutakie kura njema katika siku hii ya Jumapili. Tukutane katika siku ya uchaguzi ili tukueleze nini ambacho kimejiri katika siku hiyo ya uchaguzi. Kwa heri.